Poa.
Bana, katika tasnia ya Bongo Flava hapa nchini Tanzania kuna wasanii wengi sana ambao wana trendi, masuperstar. Kila mwanadada katika nchi hii anatamani sana kuwa na superstar. Binafsi wewe ni msanii gani ambaye ikitokea fursa ya kuwa naye utatamani sana uwe naye?
Yaani msanii ambaye mimi nampenda. Diamond. Diamond sio siri, anaimba vizuri sana. Yaani yule kaka kiukweli katika wasanii hapa Tanzania ambao wanajitahidi katika kuimba kisoko, yani anatuamshamsha sisi wasichana kinoma noma Diamond.
Yes, ukiachana na usanii wake anavyoimba, tuzungumzie katika mahusiano. Diamond mpaka sasa hivi hajaoa. Inasemekana yeye ni anatoka na Zuchu, lakini hakuna uthibitisho. Ikitokea Diamond anahitaji mke wa kuoa labda, kwa sababu unampenda kimusic, kimapenzi vipi, anaweza akapata nafasi
Kwa upande mwingine unajua kila mtu anakuwa kaumizwa. Kwa hiyo so mimi kama mfano akijitokeza Diamond akasema sio siri nitakubali. Nampenda sana Diamond. Yani Diamond yeah, iko vizuri.
hivi? Ukiachana Diamond, Diamond sio handsome, ni superstar mkubwa sana, wazidi watu kama akina Alikiba, akina Harmonize. Kwa nini sio Harmonize? Kwa nini sio Alikiba?
Unajua kila mmoja anakuwa na type yake ambayo anaichagua. Wote ni wanamuziki ambao wanafanya vizuri, lakini binafsi kila mmoja anakuwa anachagua kile kitu ambacho anakipenda. Unajua Diamond kwanza kisoko yuko vizuri, alafu katika uimbaji ana staili yake mwenyewe binafsi peke yake, ambao mpaka hata watu wengine anakuwa anaiga. Kwa hiyo so sisi wasichana au sisi madada zaidi tunakuwa tunavutiwa naye. Yuko vizuri kihumbo nini, yani so siri. Si kusema sana, nampenda sana Diamond.
Unamzungumziaje Harmonize?
Harmonize anakuwa ni msanii mzuri, anafanya vizuri ki upande wa muziki, hata mambo mengine, lakini hivyo yani Diamond yupo juu.
Yaani Harmonize wewe umpendi sana kama unavyomuelewa Diamond.
Yeah. Harmonize nampenda lakini Diamond yupo juu, sio siri. Unajua Diamond kila siku itwayo leo anakuwa anabuni vitu vipya vya kunufaisha watu waburudike, watu waelimike, watu wawe na vibe kila siku. Kwa hiyo mimi ninavyoona anakuwa anachanganya kiutamaduni zaidi, kisasa zaidi. Kwa hiyo anakuwa anachanganya kila kitu. Na ndio maana kila siku anakuwa anapanda chati. Nampenda Diamond, anayemchukia sijui.
Hivi Diamond nadhani mpaka sasa hivi hajaoa, nadhani kisa kwa sababu ni nini mshikaji? Kwa nini hapendi kuoa hivi? Eh?
Kwenye upande wa hilo sio siri kakaangu, nitakuwa sina la kusema. Kwa sababu sisi kibinafsi tunakuwa tunaona anabadilisha wanawake, hatujajua sababu ni nini, huende kawa wanawake wenyewe tunazingua, lakini naona hajapata mwanamke ambaye wa kumsababisha ampende zaidi. So siri. Tukipata nafasi tutajua kuitumia.
Hivi kwa mfano ukipewa nafasi moja ni uonyeshe ili Diamond akupende, nafasi gani ambayo unaweza ukaionyesha kwa Diamond ili akupende?
Kakaangu unanifurahisha.
Eh? Diamond anakutazama sasa hivi.
Yaani so siri, Diamond popote ulipo nakupenda sana. Kwanza yani so siri, yani you are handsome, unaimba vizuri, anayekwambia mbaya huyo ana chuki na wewe, so siri. Nampenda sana Diamond popote ulipo. Tupo wanawake ambao tunakupenda. Ukitugea fursa tutaitumia vizuri. Yani tutaitumia vizuri katika mapenzi, so siri.
Diamond sasa hivi ana watoto almost 4. Hivi ukipata hiyo nafasi kwanza utaanza kuspend naye au kwanza utambebea?
Anambebea. Nambebea, so siri.
Unambebea, yani hutaki kuchelewa kabisa.
Yeah. Sitaki kuchelewa.
Okay, neno la mwisho kwa Diamond Platnumz sasa hivi.
Neno la mwisho Diamond, kwanza uko juu, big up. Fanya kazi, usisikilize watu. Alafu tupa mashabiki zako tunaokupenda. Unafanya kazi nzuri, endelea na ubunifu wako. Mwisho kwamba jua kwamba